Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Mbele yako ni kikosi cha Simba Sports Club kikiendelea na mazoezi hapa kwenye kituo cha TFF kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa fainali kati ya Young Africans, mchezo utaochezwa kesho majira ya saa 1 kamili za usiku pale kwenye dimba la Mkwakwani. Kwa hiyo kama ilivyokuwa ada, lazima wafanye mazoezi ya mwisho ili kujiweka vizuri kwa ajili ya mchezo huo. Unamwona ni Shomari Kapombe, yuko Shaban Idi Chilunda, lakini pia yuko Mohamed Hussein, lakini pia yuko na Hussein Kazi. Hao wote ni wachezaji wa kikosi cha Simba wakiwa wanaendelea kupashapasha misuli moto. Huu ni mwana pembeni Jenerali, unamwona ni General Moses Phiri. General Moses Phiri ndo huyu ambaye tayari unamwona hapo amewasili. General Moses Phiri ambaye alikosekana kwenye michezo mingi, lakini sasa amerejea baada ya muda mrefu sana. Kulikuwa na stori nyingi, jenerali na kocha, kocha na jenerali, lakini sasa rasmi tunaona mwalimu amemtumia Phiri kwenye mchezo wake dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo naona jenerali yuko sawa kwelikweli, yeye Shomari Kapombe, Chilunda wakiwa wanachekizana. Huyu mwingine ni Jose Luis Miquissone, yeye akiwa na huyo naye anaingia hapo kwenye mchezo wa kuchezea Safa Bwege ile kama unavyoona, Jose Luis Miquissone, lakini pia yuko General Moses Phiri, Mohamed Hussein na Hussein Kazi, Shabani Dichunda, Shomari Kapombe, John Raphael Bocco Papa, nahodha wa muda wote, nahodha wa nyakati zote. Kama unavyoona John Raphael Bocco akiwa anajiandaa pale. Yule mwingine ni Kibu Dennis Prosper, mkandaji mwenye jambo lake. Mchezo wa mwisho aliwakanda Young Africans pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba kuibuka na mabao 2-0 kwenye mchezo wa ligi kuu. Kibu Dennis Prosper. Kama unavyoona, tunaona kocha Robertinho akiwa anasalimiana na viongozi wenzie kujiweka sawa. Kama unavyoona kikosi bado kipo sawa. Simba Sports Club kesho atashuka dimbani kutafuta historia nyingine baada ya kupoteza ngao hisani mbili mfululizo mbele ya Young Africans kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ngao ya kwanza Simba alipoteza akifungwa bao 1-0, goli la Fiston Kalala Mayele. Bao la pili, ngao ya pili walifungwa mabao 2-1, mabao yote akifungwa na Fiston Mayele. Huyo ni Saido Ntibazonkiza antibiotic kama unavyomuona, moja kati ya wachezaji ambao wanaendelea vizuri. Kama unaona kocha Robertinho akiwa anamuita Hussein Kazi, mchezaji ambaye anaweza kucheza katika eneo la kati, lakini pia anaweza kucheza katika eneo la center back kama beki wa kati. Robertinho akiwa ananena mawili matatu na Kazi. Akiwa anaona Saido huko akiwa anaendelea na harakati zake. Kama unafahamu Clatous akiwa anaendelea na programu yao ya mazoezi. Lakini kocha Robertinho akiwa ananena mawili matatu na Hussein Kazi, kuna uwezekano Inonga Baka akakosa mchezo wa dabi ya Kariakoo kwa ile injury aliyoipata, lakini tusubiri tuone. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C naye ndio yule akiwa anaingia hapo. Clatous Chota Chama ambaye alikosa mchezo wa kwanza akiwa na adhabu ya kutumikia. Tunafahamu Chama alipewa adhabu kwa kosa la utovu wa nidhamu kupelekea kukosa baadhi ya michezo mitatu, akiwa amekosa mchezo dhidi ya Coastal Union, akakosa mchezo wa mwisho dhidi ya Dodoma na akaja kuukosa mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Kama unavyoona, unaona kikosi kio na morali na kikosi kipo na hali. Kaina, unazungumziaje kikosi cha Simba?
Kwa mtazamo tu ambao wanaonesha hapa wachezaji wa Simba ni namna gani ambavyo wote wanajiandaa maandalizi makubwa kwa ajili ya mchezo wao wa kesho. Hii ni namna gani ambavyo uongozi na kikosi kizima kina matamanio makubwa ya kuwa na matokeo mazuri katika mchezo wao wa kesho.
Lakini tumeona wachezaji walioshuka hapa, hatumuoni Inonga Baka, ni bado injury ama huenda Simba kuna kitu wanataka kukifanya surprise.
Na kwa namna tulivyoweza kumuona Inonga Baka, beki hatarishi wa klabu ya Simba Sports Club, alivyotoka katika mchezo wake wa mwisho dhidi ya Singida Fountain Gate, ni injury ambayo ilionyesha kama ina ukubwa wake. Kwa hiyo kama kuna mategemeo ya kukosekana kwa mchezaji huyu, lakini sio mbaya kwa Robertinho, pengine labda nafasi hii anaweza akamkabidhi mwingine ambaye anaweza kaa ulinzi bora zaidi kwa lango la Simba Sports.
Clatous Chota Chama anaenda kunena jambo na Robertinho. Unadhani Robertinho anamwambia nini Clatous Chota Chama?
Uwepo wa Clatous Chota Chama ni nafasi kubwa zaidi ambayo Robertinho, ama ni namba nzuri zaidi ambayo Robertinho huwa na mategemeo makubwa pindi anapokuwa uwanjani. Alikosekana katika mchezo wao ulioisha dhidi ya Singida. Hii inaenda kuashiria kwamba Chama pengine labda akawepo katika mchezo ujao, na kama tunavyoweza kufahamu ni mchezo mkubwa, hatua ya fainali, ambapo Simba pia nao wanaonekana kukamia mchezo ili waweze kuondoka na ile kombe. Hivyo nahisi Robertinho pengine pale anajaribu kumwekea mambo mawili matatu sawa ili aweze kuwa na maandalizi mazuri zaidi katika mchezo wake huo unaoenda kujiri.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.